Andũ maitũ ma Kamuongo, mwĩ aseo? Mwĩ aseo yĩngĩ? Nĩmũkwĩw'a mũyo? Nĩmwĩsĩ wĩa wa gavana nĩ maendeleo. Eka nithi Kiswahili, mnajua kazi ya gavana ni maendeleo. Mtu akichaguliwa kama gavana na ikiwa ni mdomo mrefu, huyo toa mara moja. Mnasikia? Mnajua mimi si mtu wa kusema mengi, lakini kutenda tunatenda. Nataka kushukuru rais kwa sababu ametutembelea na ameongea mambo ya maendeleo. Hapa Kamuongo mmeona market ile nilijenga hapo mbeleni 2014, 2015 nikiwa governor mwanzilishi wa hii county, ile market iko hapo. Sisi tu ikavalewa. Oh, naona watu wengi walikuwa pande hii. Ile market tulijenga 2014, 2015, mnajua iko hapo, na haikuwa kubwa kama hii ambayo imejengwa. Mna furaha na hii imejengwa? Wajua watu huenda wakipanda, ukitoka hii level unaingia ile ingine. Tumeingia ingine ama hatukuingia? Hii barabara imekaa miaka 8, mnajua, na kutoka hapa kwenda Kanduya unachukua kama saa 1. Sasa na ni 13 kilometers peke yake, lakini kwa sababu ya mabonde, kuharibika kwa barabara, inakuwa vigumu kufika. Kwa hivyo tutakuwa tunaweza fika, na tunataka kushukuru rais. Muko na furaha? Muko na furaha? Hebu nisikie mkipiga mayowe. Na rais amesema na ameshamuamrisha, niruhusu nitumie hiyo neno rais. Kwa Kizungu tunasema he has instructed or directed waziri ambao anahusika na mambo ya barabara, anaitwa Chirchir, Davis Chirchir, na yuko hapa, ni mchapakazi, na atatoa ile barabara pale imefika Twimiua. Mnajua Twimiua? Ukipita Mivukoni iende mpaka Usueni, si mpaka Tseikuru. Usueni iko Tseikuru. Kwa hivyo itaenda mpaka Tseikuru. Tafadhali wale watakuwa wakidesign wafikishe Usueni. Pia leo cheti cha mashamba kitapatikana, ile inaitwa title deed. Si mmesikia? Title deed 15,000. Hiyo ni maendeleo ama si maendeleo? Mna furaha? Hebu nisikie mayowe ya kusema mna furaha. Na ile ingine ni mambo ya sitima. Na nimeona wakati rais aliuliza ni kina nani ambao hawana stima kwa nyumba yao, tuliona ni watu wengi. Na hiyo stima pia itakuja, na sisi rais tuna furaha umekuja kwa maendeleo. Na rais, sijui kama ameeleza hivyo, lakini ataenda mahali ingine katika hii kaunti leo, leo, leo. Tutaenda kule kwa siku ile barabara iliachwa hapo kufika Mbondoni, pia ifanywe. Tuende huko Kitui South, kuna ile barabara inatoka Ikutha kwenda Kanziku, kwenda Mutha na kuja Mutomo. Pia rais ataenda kule Kitui East, ile barabara inatoka Chuluni kwenda Zombe kufika mahali inaitwa Mwitika. Kwa hivyo hizo zikifanyika, Kitui itaanza kuwa imeanza kulete ile inaitwa light. Mnasikia? Na tukija mambo ya maendeleo, tunaongea maendeleo. Mmesikia rais mwenyewe akisema siasa zitakuja. Mnasikia? Sasa ni wakati wa Maendeleo. Unasikia? Wakati wa kazi, wakati wa siasa utakuja, na siasa wakati wake ikifika zitapigwa, na nyinyi wenyewe ni ninyi ambayo ni nyinyi. Semeni ni nyinyi, semeni ni sisi, mtaamua, ama sivyo? Ni nyinyi mtaamua, na mtaangalia watu na mtawapatia marks na mtasema huyu amefanya, huyu atafanya, kuambatana na vile tunamuona, na kwa hivyo ni nyinyi mtaamua. Kwa wakati huu maendeleo, kazi, tuendelee naye. Na wakati huu Rais William Ruto ndiye yuko kwa kiti, na mimi mlinichagua niko kwa kiti kufanya kazi. Rais anafanya kazi, gavana anafanya kazi, na tuko na viongozi wale wengine. Akija hapa mambo ya kazi lazima niwe hapa. Kwa hivyo pasiwe mtu anasema gavana anafanya hivyo. Tuko hapa kwa sababu ya kushikana tufanye kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki.